Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa sikukuu ya Noeli. Tunapoadhimisha sikukuu hii kubwa katika kanisa, mara zote Baba Askofu Mkuu amependa kutupelekea salamu na mafundisho kwa ajili ya sikukuu hii kubwa. Kwa hivi nitakwenda kuzisoma salamu hizo na mafundisho hayo. Kwa hivi mbele niliyesimama hapa sio padri raia, sasa ni Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo mniangalie vizuri. Waheshimiwa mapadri wote, watawa na walei Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Merry Christmas. Sasa nadhani kwa sababu yeye ametumia Kiingereza na sisi tunaongea Kiswahili, niseme tu heri ya Noeli. Ya salamu za Krismasi 2024 na baraka za mwaka mtakatifu 2025. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuadhimisha Krismasi ya mwaka huu. Watu wengi waliotamani na hata kujiandaa kwa tukio hili hawakujaliwa. Kwa hiyo tusichukulie kuwa ni jambo la kawaida. Ni vema na haki tumshukuru Mungu kwa matendo ya kuienzi amani anayotuletea Emanueli. Sisi maaskofu wenu tunawatakieni baraka, upendo na furaha tele za Krismasi na mwaka mtakatifu 2025. Krismasi ni sikukuu yenye mvuto wa kipekee. Kwa wafanyabiashara ni msimu mzuri wa kuuza mavazi, mapambo, kadi, vyakula na vifaa vingine vya kuifanya sherehe ya Krismasi ipendeze na kuleta furaha katika familia na jamii kwa ujumla. Makanisani husikika ibada nzuri za kumwadhimisha Emanueli aliyekuja kwetu. Kwa familia na jumuiya nyingi ni wakati wa kukutana, kufurahiana, kupongezana na hata kupanga maendeleo. Nyimbo za Krismasi husikika madukani, kwenye vyombo vya usafiri na nyumbani. Watoto kwa vijana huonekana makundi makundi wakifurahia sikukuu ya Krismasi. Kweli Krismasi ni sikukuu ya kipekee, yavutia hisia za umoja, furaha na amani. Lakini kiini hasa cha Krismasi ni nini? Tunaadhimisha nini hasa? Kwanza tunashangilia uaminifu wa Mungu. Aliahidi na ametenda kweli. Mungu Mwenyezi anaingia katika historia ya wanadamu na kuzaliwa mwanaye. Anakuja kwetu ili awe amani yetu na matumaini yetu. Huu ndio wema wa Mungu. Tunaposema Mungu ni mwema na hiyo ndiyo asili yake, maana yake tunakiri yeye kuwa amani na matumaini yetu. Pili, taifa la Israeli walipitia magumu mengi sana. Walinyanyaswa utumwani Misri, Syria na Babeli. Kwa njia ya manabii mbalimbali, Mungu aliahidi ukombozi wa taifa lake kupitia mtoto wa kipekee ambaye angewaondoa katika utumwa wa tawala zote kandamizi. Yesu alikuja kutimiza ahadi ya Baba yake ya kuwanasua watu kutoka uharibifu wa dhambi na kifo, kutoka utumwani na kuwa huru. Alizaliwa katika mazingira gani? Siku ya kuzaa kwake Mariamu zilipotimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 7. Mtoto aliyezaliwa katika mazingira duni alitambulishwa na malaika kwa wachungaji. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Luka 2:11. Mtoto huyu ni wa ajabu. Nabii Isaya anamweleza hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na Wa haki tangu sasa na hata milele. Isaya 9:6-7. Mfalme huyu wa amani alizaliwa horini na aliondokea msalabani. Pale msalabani Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, akamtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Injili ya Luka sura 23 aya 46 mpaka 47. Yesu hakutendewa haki, lakini alikuwa mwenye haki. Tunapomtazama mtoto Yesu akiwa amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe na pia kumtazama Yesu akiwa ametundikwa msalabani pamoja na wahalifu wawili, tuelewe kwamba mtoto huyu ni Mungu kweli na mtu kweli. Amekuja ili atukomboe kwa gharama isiyoelezeka. Anachotaka kwetu ni ushirikiano. Tuupokee na kuukumbatia uhuru aliotununulia kwa kuzaliwa kwake, mafundisho yake, mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Alikufa ili sisi tuishi maisha mapya ya upendo. Kwa hiyo tuombe neema ya kuelewa mpango wa Mungu wa kutukomboa kwa njia ya Emmanuel, ili tuweze kuishi maisha mapya na sahihi ya watu waliokombolewa. Mtume Paulo anatueleza namna sahihi ya kuishi Krismasi ya waliokombolewa. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Moja, Krismasi inatutahadharisha tuweke msingi imara tunapokusudia kujenga ghorofa. Yesu aliishi na wazazi akiwatii na kujifunza stadi za maisha kwa miaka 30. Ndipo akafanya utume kwa miaka 3. Vijana wasali na watumie muda wa kutosha kujifunza majukumu na stadi za maisha badala ya kufanya maamuzi ya haraka kuhusu kazi na wito. Mambo mengi hukwama kwa kukosa maandalizi ya kutosha. Vijana, tumsifu Yesu Kristo. Tunaelewa anachokisema Baba Askofu Mkuu. Tunaelewa kwamba Yesu alitumia miaka 30 ya maandalizi kwa ajili ya kufanya kazi ya miaka 3. Miaka 30 ya maandalizi kwa ajili ya miaka 3 ya nini? Kwa hivyo anasema tujilee kwanza kwa kutumia muda mrefu kabla ya kuamua kuhusu wito na mpango wowote wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tushiriki mafundisho mbalimbali, semina mbalimbali, tusikilize malezi mbalimbali, tutumie muda kujifunza, tusikimbilie mambo pasipokuwa na ufahamu wa kutosha. Namba 2, familia inatakiwa iwe mahali salama pa kukulia na kujifunza misingi ya maisha bora kama vile kuthamini uhai, imani, utu na kazi, kuheshimiana na kupendana kwa kuombana na kupeana msamaha. Kwa masikitiko, baadhi ya familia zimekuwa vichaka vya kuumizana kwa ukatili, dharau, vitisho na uonevu. Ripoti za hivi karibuni zaeleza jinsi ukatili wa nyumbani umeenea nchini kote. Utamaduni wa kufichiana siri na kuogopa kutumia sheria umehifadhi wahalifu wa ubakaji na ulawiti katika familia na jamii. Tunapaswa kuchukua hatua kali za kukemea na kuondoa utumwa wa namna hiyo. Yesu alituagiza tujifunze kwake upole na unyenyekevu wa moyo. Basi tutendeane kwa upole na kwa unyenyekevu na kunyenyekea maagizo ya Mungu ya kutenda kwa haki na upendo, na sio kufuata tu miemko ya mwili. Wazazi na walezi wengine tulee kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi sote tumetoka kwenye familia. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu anatuomba Noeli iwe chanzo cha sisi tunaporudi kwenye familia, familia ifanyike kuwa mahali pa amani, mahali pa utulivu, mahali pa baraka, mahali pa msamaha, sio mahali pa vurugu na ukatili. Tumsifu Yesu Kristo. Tatu, jamii inapitia changamoto nyingi, lakini mbili zinazidi: rushwa na maambukizi ya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Rushwa imekuwa jambo la lazima kwa baadhi ya wahudumu. Watu hunyimwa haki kwa kukataa kutoa chochote, na chochote hicho chaweza kugharimu utu, hadhi na hata maisha. Maambukizi yanazidi kwa kujiachia kwa tamaa badala ya nidhamu ya kutawala tamaa. Neno la Mungu latuasa, usizifuate tamaa za roho yako, bali uzuilie uchu wake. Yoshua bin Sira 18:30. Tukatae ubaya na tamaa mbaya ili tuweze kwa amani na usalama kama waliokombolewa na Masia. Kwa hivi sisi wahudumu na sisi tunaofanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wengine, Baba Askofu Mkuu anatuomba Noeli iwe ni kipindi cha kukataa rushwa na kipindi cha kuzuia mihemko ya miili yetu ili tuzuie maambukizi ya magonjwa hasa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Nne, tuupokee mwaka mpya 2025 na shauku ya uchamungu. Baba Mtakatifu Francis ameona jinsi leo hii ubinadamu unakabiliana na changamoto ya watu wengi kuwa mawindo ya ukatili na vurugu. Ndiyo maana anatualika sisi familia ya Mungu tujione kuwa mahujaji katika matumaini, tukiongozwa na Kristo. Tuwe na hamu ya kupokea rehema kama zawadi ya neema maalum za kupata na kuzaa matunda ya kiroho kwa mazoezi ya rehema ya Jubilei. Tunaangaziwa na somo tumieni hali tumaini halitayarishi, halikatishi tamaa, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyempokea sisi. Kamati imeundwa kwa ajili ya kuratibu mazoezi mbalimbali ya kufanikisha huo mwaka wa Yubilei 2025. Vitabu vimeandaliwa kwa ajili ya kurahisisha ushiriki katika ufunguzi tarehe 29 mwezi wa 12 2024 na pia hitimisho la tarehe 28 mwezi wa 12 2025. Aidha, sala ya yubilei itakuwa kwenye kijitabu hicho na itazinduliwa tarehe 29 mwezi wa 12 2024 ili itumike katika misa zote, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwamko mpya wa kuupokea ufalme wake. Tutamani hazina za mbinguni ili tuweze kuishi furaha na amani ya mkombozi wetu. Nembo inayotumika yaonyesha familia takatifu ya Mungu ikisafiri baharini ndani ya chombo kanisa. Safari hiyo yaanza kwa ubatizo, yakabiliana na mawimbi katika ulimwengu ambao maendeleo na kurudi nyuma vimefungamana. Bandari ni Yerusalemu ya mbinguni, nahodha ni Kristu anayeongoza kwa msalaba wa wokovu ambao pia ni nanga ya wokovu. Familia hiyo ya Mungu yajumuisha mataifa yote, rika zote, miito yote, tamaduni zote na tabaka zote za watu. Kauli mbiu mahujaji katika matumaini inaeleza kanisa linalosafiri hapa duniani kwamba mbinguni likiongozwa na Kristo aliye njia, kweli na uzima. Msingi wa tumaini letu ni upendo wa Mungu mwenye rehema. Karibuni tuupokee mwaka mtakatifu wa yubilei kwa imani na shukrani, na kwa kila mtu iwe ni wasaa wa kukutana kikweli kibinafsi na Bwana wetu Yesu Kristo, mlango wa wokovu wetu. Bei ya kijitabu hicho ni shilingi 3500 tu. Angalizo: kila parokia na nyumba ya kitawa waje na msalaba utakaobarikiwa siku ya ufunguzi kijimbo, kisha watumwe ili wakautumie kwenye ufunguzi wa ngazi ya parokia na parokia teule tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Misalaba iliyotumika wakati wa yubilei ya miaka 60 ya jimbo itumike kwenye vituo vya hija.
Kwa mara nyingine, sisi maaskofu wenu tunawatakieni baraka, upendo, furaha na amani za Emmanuel na neema tele za mwaka mpya wa Yubilei 2025. Wenu katika Kristo, Mhashamu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Herini ya sikukuu ya Noeli. Sasa narudi kutoka kuwa Askofu Amani, narudi kuwa Padri Raia. Sasa aliyesimama mbele yenu ni Padri Raia, sio Askofu Amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia sehemu ya mwisho Baba Askofu Mkuu akizungumza kuhusu jubilei hii ya mwaka 2025. Kila baada ya miaka 25 kanisa linaadhimisha jubilei fulani. Mnakumbuka kuna wakati tuliadhimisha jubilei ya huruma ya Mungu, si ndio? Na ukafunguliwa mlango wa kanisa kuu na kadhalika. Basi mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei yetu sisi. Jubilei hiyo inaonwa kama hija yetu sisi wa Kristo tukisafiri kuelekea katika matumaini, kama Baba Askofu Mkuu alivyofafanua kwenye hiyo nembo, watu mbalimbali wa rika, umri, kada mbalimbali wakisafiri katika bahari yenye mawimbi, lakini ndani ya mtumbwi ambao ni kanisa, wakiongozwa na msalaba kuelekea katika Yerusalemu mpya, kuelekea katika matumaini. Kwa hivi tunaalikwa kwa kweli na kanisa tusherekee na tujiandae kwa jubilei hiyo. Jubilei hiyo inazinduliwa tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Na inazinduliwa wapi hiyo jubilei? Na hiyo jubilei itazinduliwa hapa parokiani kwetu kwa kuanza safari ya hija ya kutoka parokiani kwetu kuelekea kwenye Kathedro Shirikishi, kanisa la Burka, ambapo tutahitimisha kwa misa takatifu. Kwa hivyo tutaandamana kutoka hapa, Baba Askofu Mkuu akituongoza katika safari hiyo ya hija, mapadre, alafu na sisi waamini. Kwa kweli jimbo zima tutashiriki katika safari hiyo ya hija. Tumshukuru Mungu kwa upendeleo huo mkubwa tuliopata kama parokia. Lakini pia Baba Askofu Mkuu ametuasa kwamba mwaka huu wa jubilei hii takatifu tuutumie kufanya hija mbalimbali. Ziko sehemu za hija ambazo tutatangaziwa, ambazo tutafunga safari ya kwenda katika sehemu hizo za hija, kutoka katika familia, kutoka katika jumuiya, kutoka katika parokia. Kwa mfano, katika jimbo letu sehemu ya hija ni ipi? Wapi? Olasiti. Kwa nini tunafanya safari ya hija? Wakati wowote mtu anapofanya safari ya hija ni kwa sababu anataka kupata rehema. Rehema ni nini? Eti rehema ni nini? Ni huruma ya juu kabisa ya kimama. Na kwa hivyo mtu anapofanya safari hiyo ya hija anamwomba Mungu ampe rehema, na wakati mwingine rehema kamili. Kuna matendo ambayo mtu anapaswa kuyafanya ili kujipatia rehema hiyo. Na basi mwaka huu mtakatifu utatupa fursa ya kufanya safari hizo za hija. Kwa nini tumeamua kuwa na mwaka huu wa 2025 kuwa mwaka wa hija hiyo ya matumaini? Kwa sababu kwenye maisha tunaumia, kwenye familia tunaumia, kwenye kazi tunaumia. Na tutumie mwaka huu kuichukua na kuionja hiyo rehema, hiyo huruma, huo upendo wa Mungu kama dawa ya kutuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwangu mimi naangalia Noeli kama tutakapokuwa tunapita kuelekea kwenye pango la mtoto Yesu. Katika somo la Injili tumeambiwa nuru imezaliwa. Tunakwenda sio kuchukua nuru pale ili tuende tukawashe taa nyumbani, hapana. Sisi tukipita kwenye huo mwanga, yani Kristo, tunafanyika mwanga. Na tunapofika nyumbani sisi tunaangaza. Hatuwezi kuangaza kama tuna uchungu. Hatuwezi kuangaza kama tuna maumivu. Hatuwezi kuangaza kama tunanyanyasana na tunaumizana. Kwa hivyo tufanyeje?
Noeli ya mwaka huu na safari hii ya Jubilei ya matumaini uwe ni mwaka wa kuachia. Mwaka wa kufanya nini? Umebeba uchungu kwa muda mrefu, na dalili haionyeshi kwamba utaisha. Utaendelea kuishi kwenye uchungu, kwenye uchungu, kwenye uchungu. Huyu Kristo aliyezaliwa atateseka, atakufa, lakini atafufuka, atashinda. Atashinda chuki, atashinda ukatili, atashinda kaburi, atatuletea uhai, atatuletea uzima mpya. Kwa hivyo tunaposafiri, tuende tukachote uhai, tukachote uzima, tukachote matumaini. Lakini si unajua uweze ukachota uzima kama ndani yako umekufa, si ndio? Si ndio? Hebu Noeli hii ya leo kila mtu aangalie ndani ya moyo wake, ni nini kinamletea giza? Ni msamaha? Ni kwa sababu hujaombwa msamaha? Ni kwa sababu hujaomba msamaha? Sisi tukipona, familia itapona, kazi zetu zitapona, maisha yetu yatapona. Kristo amezaliwa ili aje ateseke, afe na kufufuka, atujalie sisi uhuru wa watoto wa Mungu. Uhuru wa nani? Uhuru wa watoto wa Mungu. Amezaliwa ili aje akae na sisi, ili sisi tutamuona yeye namna anavyojibu habari za ukatili, jinsi alivyofanyiwa ukatili. Alisema, pigae shavu moja mgeuzie, akunyang'anyaye kanzu mpe na nini? Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui, hawajui walitendalo. Na baada ya kufufuka akasema, amani iwe amani, furaha, upendo, matumaini, utulivu viwe kwenu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na kwa ajili yetu leo furaha imezaliwa, matumaini yamezaliwa, upendo umezaliwa. Herini kwa sikukuu ya matumaini na furaha. Herini kwa sikukuu ya Noeli.